Chama cha ODM vile vile ni seneta wa hapa mji wa Nairobi. Seneta, tuanze, umelipwa?
Sijalipwa mshahara, tunaambiwa kwamba nchi iko katika hali mbaya. Lakini jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeangazia katika habari zenu, mimi kama kiongozi nitakuwa wa mwisho kulalamika ama kulia kwa ajili ya masuala hayo, kwa sababu najua Wakenya nao hali zao ni mbaya sana. Tumeona ripoti yenu pale kusema wengi hawajapata kustarehe katika hii Pasaka, na ni kwa sababu ya shida za kiuchumi.
Pasaka.
Kwa hivyo sisi pia tutazidi kuvumilia tu ili tuweze kujua haya maneno yote yanaweza kutatuliwa kwa njia gani, masuala yote ya kiuchumi.
Seneta, shida ni nini?
Sasa unatakiwa waite wale ambao wamejitwika uongozi, waliokuwemo ndani ya bunge, kwa sababu ndani ya uongozi, kwa sababu unajua wao wenyewe walituambia kwamba watakuja na sera fulani za kiuchumi za kuweza kubadilisha maisha ya wananchi, na ndicho chanzo cha hata haya mambo ambayo yanafanyika, upinzani kusukuma kwamba lazima uchumi uangaziwe.
Mko bungeni lakini
Tuliambiwa, wao wenyewe walituambia kwamba hawataanza na kuwapa wadosi kazi. Kama unakumbuka vizuri, sio maneno yangu, ni maneno ya William Ruto mwenyewe, akasema ataanza na hapa chini. Lakini tofauti tumeona kwamba hivi sasa wanatuambia hawana fedha, ila hali wameanza kuandika watu wengine kama hawa makatibu waandamizi. Wanaongeza ile ambayo tunaita wage bill, yani bill ambayo inatakiwa serikali ilipe. Kila kitu kimesimama ndugu yangu. Mimi kama seneta tumekuwa hapa na gavana wangu wa Nairobi. Kaunti ya Nairobi haijapokea pesa kuanzia mwezi wa 12. Na ni kaunti zote mwaka jana.
mwaka jana.
Sasa ni miezi 4, na nikamweleza kwamba ni vizuri pia wao kama magavana, iwapo swala ni gumu ama jambo ni baya, lazima sisi sote tuyazungumzie. Mimi kama seneta nazidi kuzungumza, nasema lazima kaunti zipewe pesa zao, lakini inanishangaza kwamba magavana wenyewe wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Anne Waiguru hajazungumza, ni kana kwamba wao wako sawa.
Anne Waiguru.
Sasa sisi tutalia vipi zaidi ya wale ambao wamefiwa bana, unaona?
Jana naibu wa rais amesema matatizo ambayo wanapata kwa sasa Kenya Kwanza yalitokana na serikali ya Jubilee ambapo kinara wako alikuwa Raila Odinga.
Naam. Kwanza Raila Odinga hakuwa ndani ya serikali ya Jubilee. Unajua hawa ndugu zetu wanafanya utani sana kwa Wakenya, ya kwamba iwapo mnaweza kusikizana kama jinsi ambavyo watu wamesikizana kwa sasa kwamba masuala mazito yako kwenye meza tuyazungumzie kama Wakenya. Hiyo sio kumaanisha kwamba kuna mtu anaingia kwenye serikali. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM wakati ule wa handshake. Huu ni mwaka wangu wa 6. Kama kweli Raila Odinga angekuwa ndani ya serikali, basi ungetuona sisi, mimi ningekuwa waziri kwa mfano. Hakuna yeyote ambaye aliingia kwenye baraza la mawaziri kutoka chama cha ODM. Yale maamuzi yalikuwa yanatolewa ndani ya serikali ya Jubilee, William Ruto akiwa pale kama naibu. Hakuna siku ambaye ametuambia kwamba alifungiwa nje ya mkutano wa baraza la mawaziri. Jambo la pili, ndugu yangu Fred, unajua sisi tumechoka kama Wakenya kuambiwa kwamba oh, ni yule ni wale, nyinyi ndio mko pale kwa sasa. Na jambo ambalo linanivunja moyo, wanazidi kuwahadaa Wakenya kwamba oh, hazina za kitaifa zilikuwa zimeporwa, zilikuwa zimefujwa, hamkuwemo na fedha. Lakini ushahidi ni tofauti. Kitu cha kwanza, iwapo kuna mtu yeyote alipora pesa za Kenya, iwapo kuna mtu yeyote ambaye aliiba pesa za Kenya, jinsi ambavyo wanazidi kutuambia, iwapo kuna ushahidi wowote kwamba pesa zilitoka katika hazina ya kitaifa zikaingia kwenye benki ya Sifuna ama benki ya Raila, basi wachukue hatua, kwa sababu hivi sasa polisi wako mikononi mwao. DCI walimfurusha yule aliyekuweko, wakamweka huyo ambaye ni rafiki yao. Nini kinawazuia kuwafuata watu ambao wanasemekana kwamba walifuja pesa za kitaifa? Jambo la mwisho, ndugu yangu, sisi tumekuwa katika nchi hii. Tuliona wakati serikali ya NARC ilichaguliwa mwaka 2002, walipata nchi hii na uchumi wetu ukiwa katika hali ngumu zaidi jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa, zaidi ya ilivyo kwa sasa. Lakini chini ya miezi mitatu tulikuwa tumeona kwamba serikali ya NARC imeratibu tayari na kuchukua steps fulani ambazo zinaashiria kwamba hawa ni watu wanajua kitu ambacho wanafanya. Tunaweza kuona mpango. Hata ukiambiwa ungoje, inaweza kuwa rahisi kungoja iwapo unaona kuna mpango. Lakini hawa ndugu zetu sasa, huu ni mwezi wa 7 sasa. Lakini bado wanatuambia tu mambo ya uhuru, mambo ya Jubilee, mambo ya handshake. Hawajaratibu mipango yoyote ambayo inaweza kuwapa Wakenya ile hakikisho kwamba hawa ndugu zetu wana mpango na wanajua kitu ambacho